Imara. Haleluya. Katika matukio makubwa ya kihistoria katika kanisa letu Katoliki, mojawapo ni kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mwaliko wetu leo tuweze kuwa na furaha. Tufurahi katika Bwana, maana mwanga umetujia ulimwenguni. Haleluya. Wapendwa familia ya Mungu, leo ni sherehe kubwa ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tufurahi sote katika Bwana kwa sababu Mwokozi amezaliwa duniani leo. Amani ya kweli imetushukia toka mbinguni. Yesu Kristo ni nuru kweli imetushukia. Hivyo kila mmoja wetu leo aone kwamba Kristo nuru ya kweli imemshukia. Hata kama alikuwa katika mazingira magumu, alikuwa katika hali ngumu, alikuwa katika mawazo magumu, basi aone kwamba Kristo leo amemshukia. Wapendwa, huu ni usiku mtakatifu wa kuzaliwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye amekuja kwetu kwa misheni maalum, kwa lengo maalum. Ndugu zangu, nuru imetushukia duniani, na kwa tendo hili giza linaondolewa. Giza kwa lugha ya Kibiblia huwakilisha hali ya dhambi na kukosekana kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi wapendwa, mtu aliye katika hali ya dhambi huyu anakuwa yumo gizani, yaani haoni, daima hukosa mwelekeo kwa sababu ya giza, haoni anakokwenda. Nuru inawakilisha kuwepo kwa neema. Neema hii au nuru hii daima humuongoza mtu katika njia sahihi ya kufika mwisho mzuri au mwisho tarajiwa. Ulifikiria kupita njia fulani ili uweze kwenda sehemu fulani ukiwa na macho ukitazama, lakini ukipigwa giza huwezi ukapita ile njia, utapita njia tofauti na lengo la kufika sehemu husika haliwezi kukamilika. Wapendwa, katika usiku huu mtakatifu, kusoma Zaburi sura ya 2 aya 7, tunaalikwa kufurahi katika Bwana. Tunaalikwa kufurahi katika Bwana ambaye huyu Bwana ndiye Mwokozi wetu. Amezaliwa duniani. Amani ya kweli imetushukia toka mbinguni na kuja katika maisha yetu kwa kila mmoja wetu. Wapendwa, hii ni sherehe ya fumbo kubwa, yani fumbo la umwilisho. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema incarnation. Incarnation limetokana na neno la Kilatini incarnatio, yaani neno wa Mungu kutwaa mwili. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Wapendwa, tukio hili kubwa la kuzaliwa kwake Yesu Kristo linatupatia ufahamu na uelewa juu ya Mungu Baba na kuonja upendo wake kwetu sisi wanadamu, hata kumtoa mwanaye wa pekee kwa lengo msingi, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16. Hivyo basi, katika usiku huu mtakatifu wa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, sote kwa pamoja tunaalikwa kufurahi kwa sababu tuna uhakika Wa kufika sehemu ambayo tunaenda kwa kuwepo kwa hii nuru.